Katika kutembelea makanisa, tumefika hapa Western, sehemu ambayo watu wa Mungu huwa wanaabudu. Sehemu hii ina changamoto ya kuwa na jengo ambalo si zuri sana kwa ajili ya ibada, lakini watu wa Mungu wametengeneza hapa na wamepafanya pamekuwa pasafi sana kwa ajili ya kuingia katika ibada ya Bwana. Pamoja na changamoto zote hizi, tulifika katika eneo hili tukiwa na mchungaji Mwanisenga pamoja na katibu wa mtaa Bululu. Na baada ya kutoka Western, tuliingia Mnalani, sehemu ambayo tawi pia linaanzishwa hapa.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake ambayo anaendelea kutujalia. Na katika maeneo haya ambayo tumesimama ni eneo ambalo mtumishi wa Mungu Daudi amejitolea kwa ajili ya kujenga hekalu. Na mimi pamoja na wazee wa kanisa, katibu wa mtaa na mashemasi, na huyu mama mnayemwangalia hapa ndio mama mke wa huyo Daudi. Ni watu ambao wamejaa roho wa Mungu kwa kujitolea maeneo ya kazi ya Mungu. Na hivi ninavyozungumza tena, kuna eneo kama hekali 6 za mtaa wamejitoa kwa ajili ya kusema kwamba mipango ya mtaa iweze kufanyika hapo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwamba tuige kutoka kwa watumishi wa Mungu hawa ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tukiwa na wivu huu, tutaifanya kazi ya Mungu hata kama kungekuwa na mazingira namna gani. Nitoe wito katika mtaa wetu wa Ifinsi kwamba kila mmoja anayesikia hali kama hii ajisikie haja ya kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya kujitolea. Watu wengi tunapokuwa tunashindwa kuwa waaminifu katika masuala ya kazi ya Mungu, ndio wale ambao tunaanza kulalamika kwamba unajua michango imezidi kanisani nini na nini. Ni kwa sababu roho ya utoaji imepungua kanisani. Ni wasi wote wazee wa kanisa katika mtaa wetu wa Ifinsi tusimame imara kuelekeza watu waweze kuwa na ibada ya kujitolea machoni pa Mungu, na Bwana atafanya sehemu yake.
Na baada tu ya kutoka katika tawi la Mnalani, tulishika njia kuelekea katika tawi la Ngedere. Maeneo haya kuitwa Ngedere si kwamba wanaoishi huku ni ngedere, bali wanaoishi huku ni binadamu wenye akili timamu na waliojawa upendo. Daraja la mto Ngedere lilikuwa limebomoka, lakini kwa upendo wa watu wa Mungu wanaoishi huku Ngedere, waliposikia kuna ziara ya mchungaji, waliamua kulitengeneza asubuhi hiyo. Japo safari ilikuwa imejawa na changamoto za miundombinu za usafiri, Mungu alituwezesha kufika katika maeneo magumu ili kujionea watu wa Mungu wanaoishi huko. Na kwa kweli tulibahatika kufika katika maeneo haya ya Ngedere na kujionea maajabu ya Mungu na watu wa Mungu wakiwa wanafanya ushirikiano kwa kazi ya. Tulianza kulitembelea eneo la ekari moja ambalo watu wa Mungu kwa ushirikiano wameweza kulinunua, na kwa ushirikiano mkubwa wamefanikiwa kufyatua matofali yapatayo 5,000 kwa ajili ya maandalizi ya kujenga kanisa. Baada ya mkuu wa kundi Sabato Enoka kutuonesha mipaka ya eneo hili, alitukaribisha ili tupate chakula cha pamoja na kusherehekea kitendo hiki cha kutembelewa na mchungaji. Baada tu ya kufurahi na watu wa Mungu wanaoishi maeneo ya Ngedere, tuliingia katika maeneo ya Busulwanguku. Hapa napo kuna tawi ambapo watu wa Mungu huwa wanakusanyika kila siku ya ibada kumwabudu Mungu. Kuitwa maeneo haya kuwa Busulwanguku ni lugha ya Kisukuma inayomaanisha kuchunguliwa na nyani. Watu wa maeneo haya hukabiliwa na changamoto ya watu wa Reformer Movement, na mchungaji alikuwa na maneno haya kuwaasa watu wa Busulwanguku.
Wapendwa watakatifu wa Mungu, simameni katika ukweli na msiogope, kwa sababu Bwana amewachagua ninyi. Haleluya! Simama, mtetee Bwana. Wanapokuja na mafundisho yao wanatumia Biblia hii hii, wanatumia roho ya nabii hii hii, lakini tunasema kwamba Biblia ni nuru kubwa, na ndio nasema kwamba tule nini?
Nyama zilizo safi. Mama White anatoa ushauri kwamba jamani, kwa sababu ya siku zinavyoendelea kwenda, nyakati zinapokuwa zinafika mwishoni mwa kufungwa kwa dunia, anasema wanyama watakuwa na nini? Na wagonjwa. Sasa lazima utafakari kwamba niache nyama vipi, nitegemee kitu gani? Sio kuanza hivi.